Ilikuwa iko juu hasa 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 kadri muda ulikuwa unaenda, na sisi Amas Obasogie tunamfahamu vizuri. Ni golikipa ambaye ametuvusha nyakati ngumu, ni golikipa ambaye anaitwa kwenye kikosi cha timu kama taifa la Nigeria linamwamini Amas Obasogie, kila call up yumo, sisi kwa nini tusimwamini? Kipa ambaye ametupa kombe la kwanza la kihistoria kwenye michuano ya CECAFA, kwa nini tusimwamini? Mistakes zinatokea na sisi tumejitahidi sana kumweka kwenye utulivu. Alikuwa amepanic, hata kambini alikuwa hana furaha, hana amani, ameshindwa hata kula siku ile, lakini tumejaribu kuzungumza na mchezaji kumwambia ni hali ya mchezo. Kocha wake pia amepata muda wa kukaa naye, Miguel Gamondi alikaa na mchezaji takriban lisaa zima kujaribu kumtuliza, kumuonyesha kwamba ni hali ya mchezo, na sisi tumemsamehe. Tunaamini ni makosa ya kibinadamu. Kwa hiyo ni wazi kwamba tuna kazi ya kufanya mbele yetu. Nilizungumza kule Rwanda na baadhi ya wanahabari waliokuwepo. Hakuna jambo ambalo litaingia katikati kuhamisha focus tulionayo. Kule Burundi, nimesema Rwanda. Rwanda kuna mambo yake ambayo
Kumbe
Imekaa
Wanyarwanda sio wameniwekea nini ndugu zangu Burundi. Kwa hiyo tuna focus kwanza na mchezo, twende hatua ya makundi. Kama kuna mambo mengine yoyote yale tutakuja kuya address baadaye, lakini kwa sasa focus yetu kama timu ni kuhakikisha timu inaenda makundi.
Mme experience
Masanza, wakati mnacheza mlipata sare, lakini Simba ameshinda, Azam ameshinda, Young Africans amefungwa. Unaziona timu za Tanzania zote zikija zikifanya vizuri nyumbani na kwenda hatua ya makundi?
Of course ukiangalia hata Yanga walipoteza kwa goli moja, si ndio? Bado wana nafasi ya kufanya vizuri nyumbani. Wakishinda goli mbili wameenda, si ndio? Kwa hiyo bado kuna nafasi ya kufanya vizuri. Mimi naamini Tanzania timu zote zinaenda kasoro KMK. KMK tayari wameshaaga mashindano. Lakini zilizobaki zote mimi naamini zinaenda hatua ya makundi. Ukitazama matokeo ya Simba, of course wamepata advantage zaidi, Azam amepata advantage zaidi, sisi tumepata nusu advantage. Lakini ndugu zetu wana shughuli ya kufanya. Ila kwa ubora wa kikosi cha Yanga, of course kwa ubora wa ligi yetu na aina ya timu zetu zinavyocheza, tunaamini nyumbani hapa kila mtu anaenda kumaliza kazi.
Bana Chama yuko top 10 ya wafungaji wote wa muda wote wa ligi ya mabingwa Afrika na kombe la kimataifa.
Wachezaji, mfungaji bora wa muda wote.
Kwa michuano ya kimataifa
Ah.
Usiwe na kitete unapomzungumzia Chama.
Anazunguka.
Chama ndiye mfungaji bora wa muda, usiwe na kitete.
Maana unavyozungumzia Chama nisiwe
Ni mfungaji bora wa muda wote kwenye michuano ya kimataifa. Rekodi zake ukienda kwenye website ya CAF zimo. Ukisafiri ukienda kimataifa zinaposhiriki timu hizi, jina la Chama. Hata tulivyoenda Burundi, star alikuwa Chama. Ni mchezaji wa viwango vya juu. Na goli pekee tulilolipata Burundi amefunga Chama. Mchezaji mwenye magoli mengi Singida Black Stars, Chama.
Kumbe hajazeeka matunzo.
Mchezaji mwenye assist nyingi Singida Black Stars, Chama. Kwa hiyo unapomzungumzia Chama usiwe na kitete, mzungumze kwa sauti. Mchezaji ambaye sasa hivi simu nyingi zinakuja Singida Black Stars wakitaka arudi kwao ni Chama.
Eh?
Wapi
Arudi wapi tena?
kutoka wapi, Simba au Yanga?
sio mpya. Arudi.
Simu nyingi ni Chama. Kwa hiyo Chama ni Chama, Chama, Chama kila sehemu. Na sisi tunajivunia kuwa na mchezaji wa aina hii kwa sababu anaivusha timu kwenye nyakati ngumu na bado anaonekana ni mchezaji bora wa wakati wote. Na niwaambie ukweli, na hii naisema kwa mara ya kwanza. Tumetoka kuzungumza profile ya Chama kimataifa, lakini Chama ndio namba 10 bora ya muda wote Tanzania.
Mm.
Pardon? Clatous Chota Chama ndio mchezaji bora, kiungo bora, mshambuliaji kwenye ligi kuu ya Tanzania kwa miaka hii mitano ya hivi karibuni. Kama kuna mtu ana data tofauti tukae mezani tubishane.
Basi itabidi approve kwenye ligi ya msimu huu.
Ndio nasemaje? Hata watafunga tu, Chama kufunga ni kawaida yake, atafunga sana, ataassist sana. Ndio mchezaji bora wa muda wote tangu ameanza kucheza ligi ya nyumbani Tanzania. Kuna mwenye data
Masanza, mme experience vitisho kwenye mchezo wenu wakati mnafanya mazoezi ya mwisho mlizimua taa uwanjani, na huenda yakawa yametokea mengi ambayo yako nyuma ambayo hatukuwa Burundi hatujayaona
Ndugu zangu, nimeelewa swali. Ndugu zangu, niwaambie tu kweli, michuano ya kimataifa si lele mama. Niliwahi kusema na narudia tena, ili uweze kufanya vizuri kwenye michuano hii, lazima umharibie mpinzani wako malengo yake. Mambo yaliyotokea Burundi ni mengi na nisingependa kuyazungumza kwa busara tu ya kiuongozi, kwa sababu tayari yanashughulikiwa na ofisi ya mtendaji mkuu. Yapo ambayo tutayawasilisha. Lakini ndugu zangu, tumekutana mpaka na vibwengo.
uwanjani.
Na hii sio utani. Okay, sijui ni vibwengo au mbilikimu, mtanisaidia. Kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Bahati mbaya tu jamaa ameshaondoka, ameshaenda kupanda gari. Amefanya kazi kubwa sana kupambana na wale watu. Watu ambao hata hawaeleweki. Unamuuliza wewe ni steward? Hapana.
Wewe ni meneja wa uwanja? Hapana. Wewe ni mtumishi? Hapana. Yaani kila kitu hapana, lakini viko viwili vimetusumbua kweli kweli ndugu zangu. Lakini hayo ni mambo ambayo tuliyatarajia kwamba tunaenda ugenini tutakutana na kila aina ya mikwamo. Yale ambayo yanakiuka kanuni za uendeshaji wa michuano hii tumeshafanya utaratibu kama nilivyosema, ofisi ya mtendaji mkuu itaziwasilisha, lakini focus yetu kubwa ni kwenye mchezo wa marudiano. Hilo ndio ambalo tunaliwaza sasa hivi. Tukimaliza huko tutakuja kuzungumza zaidi mambo yaliyotokea Burundi.
Ulifurahia sana kipigo cha Khalid Chukuchuku tatu.
Cha ligi kuu. Jamani, focus yetu tukimaliza
Ligi kuu tena
kimataifa,
Au ilikuwa ni furaha nyingine? Maana siku hiyo ilikuwa na furaha mbili.
Khalid Chukuchuku, kwa faida ya Watanzania wenzangu, kwa faida ya Papo Nation wenzangu. Maana mimi ni Papo Nation, mimi ni mwanachama mtiifu wa taifa la watu wa Zambarau.
wewe Papo Nation
Sisi wana Zambarau tulifurahi sana, japo kulikuwa na shida ya network Burundi, lakini Watanzania wenye mapenzi mema na furaha yangu walihakikisha nayapata matokeo on time.
walifikisha matokeo nao ni wambea.
Kwa muda ambao network ikipanda pap, nikakutana pale chuku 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 chuku, kafanya mimi nikajua chuku chuku labda amepata jambo la kheri, ameoa, ame nini. Nakutana na matokeo ya Papo Nation 3 kwa sasa nilifurahi sana. Nilifurahi kweli kweli, na ndio vitu ambavyo mimi navipenda. Kitu mkiniona Masanza nina nawiri. Kama hivi nina kitambi sasa hivi. Furaha ya kwanza naipata kwa mpenzi wangu. Furaha ya pili naipata kwa Singida Black Stars. Na furaha ya tatu inayoninenepesha na kuninawirisha ninaipata kwa Chukuchuku akipata mateso. Kwa mimi nilifurahi sana, na tutazungumza zaidi, najua tutatafuta muda, ila tarehe 30 tunacheza mchezo dhidi ya Azam FC, mechi ya ligi kuu tutacheza pale pale Chamazi. Kwa ndugu zangu nipo sana Dar es Salaam.